Huwezi kulala na mimi kizembe, mbegu yangu nauza kwa thamani sana. Sijajua watu watalipokeaje, lakini wacha niliongee. Penda penda au sijui ndo nini nilichanjiwa, sijajua ni nini kile, lakini maneno nakumbuka niloambiwa na bibi yangu kwamba kila mtu atakuja na sifa yake, ili mradi tu akupate. Nga sehemu nimehama, yani ndani ya tu wa mwezi mmoja nilihama sehemu ya tu kodi. Ndugu yangu naomba uhame uniepushie ndoa yangu ibaki salama. Kwangu imekuwa tofauti kwa sababu mimi sio mtu ambaye napenda sana wasichana. Akijileta kwangu yeye mwenyewe sijui najionaje. Fanye yeye shughuli tukaonyeshana, lakini lazima aje kwa vigezo maalum. Lazima kwanza upime kila kitu, uwe safi freshi ndani ya miezi mitatu. Yaani miezi mitatu na maana mwezi huu upime, mwezi unaofuata upime, mwezi unaofuata upime. Na sio hospitali moja, hospitali za tofauti za mikoa tofauti tofauti. Ndo unaweza kulala na mimi. Tambua ni shule ya msingi, daftari langu yani nimeyatunza mpaka leo na ushahidi ninao. Yani kama ungekuwa umeniambia mapema ningeweza kukuonyesha ushahidi wa madaftari. Umeona madaftari yangu yalikuwa yanachafukwa nyuma, kila mtu anajimaliza. Mimi sipati usingizi kwa ajili yako. Napenda the way unavyoishi, napenda the way ulivyokuwa charming.
Mbele yako ni kijana ambaye amezua gumzo zito sana hapa jijini Dar es Salaam. Nadhani kila peji ambayo unapita kuanzia Facebook, TikTok, Instagram, kumekuwa na mambo mengi sana. Tumemtafuta na tumempata. Nadhani kila kitu leo kitakuwa sawa, na yeye ndo mwenye ukweli wote, na yeye ndiyo mwenye kutujuza kwamba nini kinaendelea, nini kinajiri. Nadhani kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. E bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari kama kawa.
Gudi kabisa.
Good.
E bwana, sijajua kwa upande wako hizi mambo ambayo zinaendelea kwako ni zina faida ama zina hasara kwanza, maana haya mambo ya kutrendi bwana yanahitaji watu.
Yeah, sure, yanahitaji watu, yanahitaji uvumilivu pia, lakini akili yako ya kuchanganua kipi uchukue na kipi ukiache.
Kumekuwa na mkanganyiko nadhani kwa watu ambao ni wapya kabisa hawajawahi kupata kuona hizi stories zikiendelea. Huyu kijana bwana, kumekuwa na mkangaruko, hakunaga mwanamke ambaye amewahi kumwona, na tuseme sijui inakuwaje, wengine wanamshirikisha kama ni mshirikina ama vipi, lakini cha maajabu zaidi wanapokuja yeye ana mpango nao. Sasa inakuwaje kama ni mshirikina, kwa nini anawavuta halafu hawataki? Yani ni kuwaonyesha kitu gani? Ama wengine wamekuja mbele zaidi wakisema kwamba maybe kuna kasoro ambazo unazo unakimbia wasichana wasizijue. Wengine wamesema dunia imebadilika, ndio maana tukaamua kukutafuta na tujue nini kinaendelea.
Naam, watu wengi wanashindwa sana kuelewa. Unajua, ukiachana na vitu vyote kuna kitu kinaitwa karma ya Mungu, lakini ukiachana na karma ya Mungu, lakini inategemea na sehemu ambayo uliotoka. Asilimia kubwa ya watu wengi ukiona kwa mfano kama mimi, ukiona na watu wengine ambao maarufu, lakini sio lazima wametrendi kama mimi nilivyokuwa nimetrendi mitandaoni, na habari ambazo pengine mtu anafikiri ni za kweli, mwingine anafikiri unafanya, mwingine anafikiri unaigiza. Vote vinaweza mtu na jibu lake anaweza akasema hapa ndo nashikilia kwa sahihi, lakini leo nataka wote mbakie na jibu moja la kuambia.
Unaweza ukatuelezea nini kinachojiri, kwa nini inakuwa hivi, ama huo unawafata? Yani tuweke sawa hapo kidogo.
Kumfata hapana. Yaani kumfata msichana mimi sidhani kama nishawahi kumfata msichana. Sidhani na wala sikumbuki. Lakini kwa asilimia kubwa, asilimia karibia 100 au 99, watu wengi wananifuata na sio msichana mmoja, ni wasichana wengi. Ukizingatia wengine wanakuambia una sura nzuri, Kila mtu atakuja na sifa yake ili mradi tu akupate. Na hata hapa mtaani sifa imekuwa ni hiyo hiyo. Nikipanga sehemu nimehama, yani ndani ya tu wa mwezi mmoja nilihama sehemu mbili. Aisee, nilishangaa kweli, mtu anakurudishia tu kodi. Ndugu yangu, naomba uhame uniepushie ndoa yangu ibaki salama.
Tu kuna kipengele ambacho watu wanataka kukifahamu kwanza. Unajua story inawagusa watu na naona watu watakuwa attention sana na wewe. Watu wanataka kujua hii kitu imetokea tokeaje mpaka imekuwa hivyo. Ni kuna asili yoyote kwenu ama kuna kitu umefanyiwa ama ni wewe mwenyewe kuna magic unazifanya? Iko ndo shauku kubwa na sisi kwa kutafuta pia, maana ni maajabu.
Sijajua, lakini katika malezi yangu sijawahi kulelewa sana na wazazi, kwa sababu wazazi walikuwa katika majukumu yao ya kibiashara mara nyingi sana. Kwa hiyo tumelelewa na bibi. Ilikuwa ni mkoani Morogoro huko Turiani. Na Turiani ipo karibu kabisa na kijiji kimoja kinaitwa Bwage, kipo karibu na Tanga. Ni ukivuka tu daraja unafika Tanga. Bwage pale kuna tabia ambazo zimekombainiwa ambazo ni za Kitanga kidogo nadhani tunajua, lakini pia za Uluguru kidogo. Kwa hiyo tulivyofika pale kuna makuzi, sijajua watu watalipokeaje, lakini wacha niliongee. Nikaambiwa hamna kitu ambacho kinachofanyika, sijajua ndo mpenda penda au sijui ndo nini nilichanjiwa, sijajua ni nini kile, lakini maneno nakumbuka niloambiwa na bibi yangu kwamba kitu ambacho nachokufanyia sio ushirikina, situmii uchawi, na muamini Mwenyezi Mungu kama wewe mwenyewe tunavyokuaminisha, lazima umwamini Mwenyezi Mungu. Hichi kitu ndo maana nakufanyia. Umeona? Ilikuwa ni majira kidogo ya usiku usiku hivyo, akanifanyia anavyojua yeye, nikamaliza. Lakini baada ya hapo kumaliza, ikaja kwenye shule ya msingi, mpaka akili yangu inavyofikia kujitambua ni shule ya msingi. Daftari langu yani nimeyatunza mpaka leo na ushahidi ninao. Yani kama ungekuwa umeniambia mapema ningeweza kukuonyesha ushahidi wa madaftari. Umeona, madaftari yangu yalikuwa yanachafukwa nyuma, kila mtu anajimaliza. Mimi sipati usingizi kwa ajili yako. Napenda the way unavyoishi, napenda the way ulivyokuwa charming. Napenda kila kitu kutoka kwako. Sijui ulizaliwa kwa namna gani hivyo. Na sio mtu mmoja, kila mtu alikuwa anajiandikia katika space yake ya daftari. Basi nikifunua vile madaftari yangu kama vile unavyojua, wazazi wakifika nyumbani lazima wakukague. Sikumbuki ilikuwa ni kipindi gani, lakini toka mimi ninavyojua nilivyoanza kujifahamu, kujitambua, nikaona zile simjui ni msichana gani ananiandikia na sijui wasichana gani ambao wananiandikia. Umeona? Mpaka wenzangu wakawa wananishangaa, wewe. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Six Munde, namkumbuka sana. Jamaa wangu mmoja hivi yuko pale Morogoro sasa hivi, anafanya kazi Morena Hoteli pale. Aliniambia, bwana, ndugu yangu, hicho kitu ulichomezeshwa basi nimezeshe na mimi. Nikamwambia kitu gani tena ndugu yangu? Hayo maneno yako mazito. Akaniambia, da, kuna msichana fulani nilimfuata na muhifadhi kwa jina kidogo. Aliniambia bwana anakupenda na kuelewa, mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kumtokea vipi pale. Nikamwambia mimi hajawahi kuniambia na wala kuzungumza naye sijawahi kuzungumza naye.
Sasa hii dhama kwamba wewe unaonekana kama yani hauwapi ule ushirikiano ambao wao wanakuonyesha, ndio maana watu wengi wamekuwa wakipatwa na mashaka, aidha haufanyi kazi pasavyo, aidha kuna kitu kinaendelea, ama ni nini. Hii kwako imekaaje? Yani kwa kawaida tunavyojijua wanaume kwamba hiyo kuna watu kwao ni fursa, kwamba wasichana wanakutaka basi na wanapita nao tu. Maana hata wasanii wakubwa ni watu ambao hawatumii vibaya hizo fursa na wanaruka nao kweli kweli. Kwa nini kwako imekuwa tofauti?
Kwangu imekuwa tofauti kwa sababu Mimi sio mtu ambaye napenda sana wasichana, cha kwanza. Lakini pia msichana akijileta kwangu yeye mwenyewe, sijui najionaje. Halafu utakuta unachukua namba kweli ya mwanamke. Unachukua kweli namba ya mwanamke, unampa tu maneno mawili, anaanza kujimaliza yeye sasa. Mimi hata kabla sijaanza hajajua nia yangu ya kumfuata kwake, tayari kashaanza kujimaliza. Kusema hilo swala ambalo watu wananichukulia kwamba huenda nikawa namna gani vipi, au huenda nikawa sifanyi kweli shughuli ambayo inapaswa. Hilo jambo sio la kweli kwa sababu sijajua, labda anaweza yeye akaja yeye mwenyewe anasema kwamba sifanyi yeye shughuli, tukaonyeshana, lakini lazima aje kwa vigezo maalum. Lazima kwanza upime kila kitu, uwe safi freshi ndani ya miezi mitatu, yani miezi mitatu ina maana mwezi huu upime, mwezi unaofuata upime, mwezi unaofuata upime, na sio hospitali moja, hospitali za tofauti za mikoa tofauti tofauti. Ndio unaweza kulala na mimi. Huwezi kulala na mimi kizembe, mbegu yangu nauza kwa thamani sana. Mtaani ilikuwa ni changamoto sana. Kuna mshikaji wangu mmoja ananiambia, Wajina unazingua sana, kuna manzi mmoja hivi mkali sana, anakuelewa kinoma, nasikia alikuja mpaka pale kwako, ukatoa washikaji, wakaanza ukawaita washikaji kucheza game nini, yani ukawa unampotezea yule msichana. Nimefanya vile cha kwanza kulinda, kwa sababu ukiangalia historia za nyuma, nimefukuzwa kazi sehemu zote tano kwa ajili ya hawa wasichana. Maisha yangu yamerudi sana nyuma kwa ajili ya hawa wasichana, mpaka ikafikia nimepata wazo la kujiajiri mimi mwenyewe. Ndio maana nitumie fursa hii pia kuwaasa vijana, sio kila msichana wa kupita naye. Unajua kuna wasichana wengine wanaweza wakakuletea nuksi katika maisha yako. Moja kati ya msichana ambaye nilishawahi kutembea naye, sijawahi kupata maendeleo yoyote. Umeona? Ukasema ngoja nijitusu kwa sababu mimi mtoto wa kiume, hauwezi ukasema eti kila msichana akija umpotezee. Yaani kuna ule mwingine unamwangalia kidogo wa at least unaweza ukatembea naye, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtoto wa kiume. Lazima kuna hali fulani ikifika huwezi kuizuia. Basi niliweza kutembea na ule msichana, lakini huwezi amini maisha yangu yalikuwa ni mabovu, mabovu, mabovu mno. Nilipungua, yakatokea visa kibao, kazi huku nakosa, kazi huku nakosa. Lakini kuna rafiki yangu mmoja alinishauri, aliniambia bwana, hebu jaribu kukaa mbali na huyu msichana uone. Kinamna fulani hivi ilikuwa ni ngumu sana kumkubalia, lakini kuna siku nikasema ngoja nipige moyo konde, nifumbe tu macho, ngoja aende. Nilipofanya hivyo, huwezi amini, kesho yake tu napigiwa simu ya kazi, niingie kazini, nipige kazi. Ile kazi huwezi amini nilifanya ndani ya wiki 3 kwa ajili ya upendo wa yule msichana. Ile kumrudia tu ile wiki ya 3 ikawa changamoto. Nikashangaa tu sipigiwi simu na bosi. Basi umeona, ndio ikawa imezikwa hivyo. Nikashangaa tu nimetumiwa tu mshahara wangu kwa zile siku ambazo nilizokuwa nimefanya kazi, ikawa ndo vile.